Naam, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV tuweze kufahamu yale ambayo yamekuwa yakiendelea hapa duniani pamoja na Tanzania kwa ujumla. Leo basi nikupitishe tuweze kufahamu yale ambayo yamekuwa yametokea kipindi hicho cha nyuma. Kama ilivyokuwa kisa cha Samsoni na Delila katika Biblia, Delila alisababisha Samson kukamatwa na Wafilisti, na hii yote ni kutokana na Samson kumwamini Delila baada ya kujua siri na kuamua kuambia Wafilisti. Basi baada ya kuweza kufahamu tukio hilo au kisa hicho cha Samsoni na Delila, lakini tunarudi mpaka hapa nyumbani Afrika Mashariki, tunatua mpaka katika nchi ya Kenya. Hapa tunakutana na msanii KALIGRAPH JONES kwenye wimbo wake ambao umebeba jina la Lwanda Magere Legacy. Hili sio jina tu la wimbo, bali ni jina ambalo lina maana kubwa sana na historia kwa wananchi wa Kenya na watu wa kabila la Wajaluo, kutokana na makubwa aliyowahi kuyafanya kwenye vita ya kabila la Wajaluo pamoja na maadui zao. Najua utakuwa unajiuliza, Lwanda Magere ni nani mpaka msanii huyu akaamua kutumia jina hilo katika wimbo wake? Basi mimi niko tayari kuweza kukufahamisha na kuhusu kisa cha shujaa huyu Lwanda Magere. Zamani sana kulikuwa na vita nyingi huko Kano kati ya kabila la Nandi, Lango pamoja na Wajaluo. Wapiganaji wa Nandi waliwatia hofu Wajaluo. Kutokana na kushindwa vita, Wajaluo waliaibika zaidi. Heshima ya Wajaluo ilirejeshwa tu mara baada ya kuibuka kwa shujaa Lwanda Magere. Katika vita moja baada ya nyingine, shujaa huyu hodari aliwaongoza Wajaluo kushinda vita dhidi ya maadui zao. Kwa sababu ya ujasiri na uhodari wake vitani, wanawake wengi walivutiwa naye na waliwapata wake zake kutoka kwa maadui walioshindwa vita. Kwa miaka mingi alifanikiwa kuongoza Wajaluo dhidi ya Nandi na Lango, na Walango walitafuta njia za kumshinda kwa kuwa Nandi walikuwa wamechoka kushindwa vita na Wajaluo. Mmoja wa wazee wa Nandi alifikiri ni busara kwamba wampe Lwanda Magere binti yao mzuri wa kuoa. Hatimaye walipata mwanamke mmoja mzuri na kumwambia kuwa wamekubali kushindwa na bei pekee ambayo wangeweza kulipa ni kumpa binti yao mrembo afunge naye ndoa, ili aweze kuacha kuvamia nyumba zao wakati wa mchana na kuchukua ng'ombe wao. Kwa kuwa ng'ombe walikuwa watakatifu kwa Nandi, mtu yoyote ambaye angeweza kuchukua ng'ombe zao alionekana kuwa mtakatifu. Lakini dhamira ya kweli kwa msichana huyo ilikuwa ni kujua jinsi ya kumshinda. Kwa hivyo walichukua msichana mzuri zaidi wa kabila la Nandi na kumpeleka kwake. Ingawa wazee wa Kijaluo walimshauri asimchukue msichana huyo, Lwanda Magere hakutii ushauri wao. Siku moja Lwanda Magere aliugua wakati mkewe wa kwanza alikuwa hayupo, ambaye alikuwa akimhudumia mara nyingi na alikuwa akijua siri ya mume wake. Kwa hiyo Lwanda Magere alimwita mke wake kutoka kabila la Nandi amletee dawa, na hapo Lwanda Magere alimwagiza kukata kivuli chake kwa kisu na kupandikiza dawa. Mwanamke huyo alishangaa kuona kivuli cha mume wake Lwanda Magere kikivuja damu. Lwanda aliamua kumwambia mke wake ukweli wa nguvu yake vitani na kumwambia kuwa hakuna mshale wala mkuki uliolenga mwili wake ambao ungeweza kumdhuru hata ikiwa ulipenya kwenye ngao yake. Ili kulinda kivuli chake, alichagua kupigana vita vyake jioni au usiku. Mke wake huyo ambaye alikuwa ametumwa kwa nia moja tu ya kufahamu nguvu za mume wake huyo, aliamua kuondoka mara moja kwenda kuripoti siri kwa watu wake. Mwanamke huyo aliwaambia wamshawishi Lwanda Magere kupigana vita vya mchana na kulenga mikuki yao moja kwa moja kwenye kivuli chake. Baada ya kuenea kwa taarifa za udhaifu wa Lwanda Magere, Nandi waliwavamia Wajaluo na kupigana nao. Lakini siku hiyo ya vita, wazee wa Wajaluo walimuonya Lwanda juu ya kwenda vitani, lakini kiburi chake hakikumruhusu kuwasikiliza wazee hao. Alichukua ngao yake, aliongoza wapiganaji wa Wajaluo kwenda vitani, na mkakati wa kabila la Lango ulifanya kazi. Wajaluo walishindwa na Lwanda Magere aliwaua wapiganaji wengi wa Nandi hata wakaamua kurudi nyuma.
Walipokuwa wakikimbia, shujaa mmoja wa Nandi alikumbuka kuwa nguvu za Lwanda zilikuwa kwenye kivuli chake. Alisimama kwenye kilima na kutupa mkuki wake kwenye kivuli cha Lwanda. Lwanda Magere alianguka chini na kufa. Kivuli chake kilishambuliwa na alikufa katika uwanja wa vita. Siku hiyo mwili wake ukageuka kuwa mwamba. Hizo ni historia tu ambazo zimekuwa zikipatikana huko nchini Kenya kuhusiana na mtu huyu hodari ambaye alikuwa akitumia kivuli chake kama kinga yake.